Meza at least maumivu ishe.
Mhm.
Sasa tukaanzaga kuokota mamikopo. Sasa mimi na sister yangu tunaanza kuokota hiyo mascrap hivyo. Ikafika wakati sasa hiyo ilikuwa 2023.
Mm.
Hiyo ilikuwa 2023. Tukaokota hivyo mamikopo. 2024 nikaanzaga kuenda kazi ya maid. Kuna mama alikuwa anachukuaga wasichana wa kuenda kuwatafutia kazi.
Mm.
Letea juisi ya nje, hata usikie juisi ya nje venye inakuwa.
Mhm.
Najua hujawahi kunywa. Nikamwambia mimi ni ukweli, mimi sijawahi kunywa juu alikuwa ananijua. Sasa akaniambia, sasa si mimi nikakunywa hiyo juice na nikaamka baadaye nikapata ilikuwa saa 2. Nakumbuka ilikuwa saa 2 hivi juu imekuwa giza giza, watoto wake walikuwa wameshaenda kulala.
Mhm.
Nikaamuka nikajikuta sina manguo na niko kwa kitanda yangu. Nikamwambia kwani ni nini imeendelea? Akaniambia surprise. Nikamwambia mbona umenifanyia nafua hivyo, naenda nafua naokota mikopo, naenda beach huko. Kuna beach, kuna wasichana wenye wanakupaka kwa nini kuombaomba vitu beach huko. Sasa nilikuwa na wajoin hao, naenda naomba omba pia.
Mhm.
Sasa na mimba yangu pia, watu wenye wako beach wazungu, hao wakutembeza tembeza wazungu hivyo.
Unaomba kina nani? Mm. Mhm.
Sasa nikirudi jioni at least niko na kitu kidogo.
Yeah.
Tukawa nafanya hivyo, sistangu kazi yenye alikuwa anafanyanga huko chini, hiyo kazi ikawa nje. Tukaenda nje, akaniambia nataka unisaidie kitu kimoja. Nikamwambia nini hiyo? Akaniambia nataka unipe huyu mtoto na nitakupea pesa yote yenye unataka, kiasi fulani tu ya pesa nitakupatia.
Hey.
Nikamwambia nikupatie mtoto? Akaniambia haina, nitaenda kumlea tu vizuri, ndio hii mashida ikuondokee. Sasa hii uko sawa, sasa hii unaweza fanya kazi yote.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia unipatie tu huyu mtoto na utakuwa free. Nikamwambia we, he, hata niende niulizie.
Hello sasa.
Poa.
Unakuanga mpole hivi? Ama ni maisha imekufanya ukakuwa mpole sana?
Pia ni maisha.
Uko aje lakini?
Niko poa.
Ah, mi naitwa Mercy. Nafurahia uko hapa umefika, karibu sana.
Asante.
Huwa naweza kuketi chini na watu nisikize stori yao, maana unajua watu wanapitia hali ngumu, lakini kupitia stori yako itaweza funza mtu, itaweza pia Mungu pia akuonekania kwa njia yoyote ile. Kabla tuendelee, unaweza sema majina yako ndio tujue we ni nani.
Kwa majina yangu naitwa Purity Wambui.
Ehe. Purity, umetoka wapi?
Natoka Naivasha.
Okay. Sasa Purity, ningetaka utuambie stori yako, maisha inaanzia wapi?
Stori yangu mi maisha yangu haijakuwa rahisi.
Mhm.
Juu kwanza venye unaniona hivi mi niko na mtoto katoto kamoja.
Mhm. Mhm.
Niko na miaka 19.
Uko na 19 years na uko na mtoto. Usijali, mtoto ni baraka. Aya, sasa ulizaliwa wapi? Umegrow aje? Ilifikiaje upate mtoto? So tupeleke tu through journey yako ya maisha.
Mi ni mzaliwa wa Nakuru, lakini nikaenda nikasomea Baringo Primary.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nisomea Baringo Primary kwa kina mamangu.
Yeah.
Sasa mi nimekuwa tu nikisomea primary, tuko watatu kwetu. Mamangu ndiye anatulea, babangu alituachaga kitambo tukiwa bado wadogo.
Mhm. Okay.
Akatuacha, sasa mamangu ndiye amekuwa anatulea hivyo. Alafu tena shule yenye tulikuwa haikuwa ya kulipa pesa mingi, ilikuwa shule ya wazungu, sasa haikuwa expensive sana, ilikuwa shule yenye mamangu anaweza kulipa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mi nimekuwa nikisoma primary, nikamaliza class 8 2022.
Mhm.
Sasa mamangu kufika hapo hivyo, mamangu akaambiwa kuna kazi ya kuja huku Naivasha, kuna kazi huku Naivasha, sasa wakuja wachukuliwe wafanye huku kazi.
Mhm. Mhm.
Mama akakuja huku akatuacha huko, tukakaa tukakaa, Alichukuliwa 2019 wakati wa COVID, akatuacha huko.
Okay. Mhm.
Sasa 2019, 2020 tulikuwa tu peke yetu watatu. 2022 sasa mi nikafanya KCPE, mdogo wangu akafanya KPSEA. Sasa tukakuja huko, akakuja akatuchukua tukakuja huko.
Mhm. Mhm.
Sasa kampuni yenye alikuwa ilikuwa kampuni ya yenye wanasomesha watoto, yaani kama uko unaingia form 1 na hao wa KPSEA pia wa kuingia grade 7.
Mhm.
Sasa juu mamangu hakuwa na pesa ya kulipia huyo mwingine kumnunulia uniform nini, alikuwa na pesa tu kidogo ya uniform yangu, nikaingia form 1 nikalipiwa mwaka moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata hivyo nalipa, akakaa akaanza kugonjeka gonjeka, akanini kampuni, akaacha kampuni.
Mhm.
Sasa mi nikawa nasoma shule, shule ikifungwa ama Saturdays na Sunday naenda vibarua, naenda kufua, kuokota, kuna hiyo kazi ya kuokota okota mikopo hiyo.
Mhm. Mhm.
Hadi nikaanza kufanya hiyo kazi, pia sister yangu ako hapa ananisaidia, naenda huko chini, kuna kazi ya shamba ingine huko chini ya kuchuna pilipili, anachuna hivyo.
Pilipili hii kali. Mhm.
Hiyo ni kazi yenye tunaendaga kufanya huko. Sasa tukawa tunasaidia saidia mama juu mama hana kazi ya kufanya.
Mhm.
Hiyo shule tena ikafungwa venye nilisoma term 1, term 2 shule ikafungwa. Ilifungwa kabisa ikafunguliwa course polytechnic.
Mhm.
Sasa venye imefungwa na shule pesa ziko huko zikabaki tu huko na mimi nikawa nimekaa nyumbani nikaanza sasa maisha sasa ndio ikakuwa ngumu kabisa hata ni venye nilikuwa shule. Juu sasa mi nikaanza kuenda, kulikuwa na mabeshte wangu, nilikuwa na mabeshte wenye tulikuwa tunasoma nao shule moja, lakini hawakuwa na maisha ngumu sana, ndio pia walikuwa wanatusaidia, mtu anaenda anaambia mzazi wake.
Ngoja.
Sasa hao walikuwa na hao mabeshte wenye tulikuwa nao, anaenda mmoja anaenda anaambia mzazi wake kwa kina Purity wako hivi, mzazi wake anatuletea kama ni unga. Mwingine juu mamangu hakuwa anajiweza kabisa, alikuwa mgonjwa kabisa, yenye anaenda tu anapewa madawa hivi kidogo kwa hospitali, anakuja na meza at least maumivu ishe.
Mhm. Mhm.
Sasa tukaanzaga kuokota mamikopo. Sasa mimi na sister yangu tunaanza kuokota hiyo mascrap hivyo. Ikafika wakati sasa hiyo ilikuwa 2023, hiyo ilikuwa 2023.
Mhm.
Tukaokota hivyo mamikopo. 2024 nikaanzaga kuenda kazi ya maid. Kuna mama alikuwa anachukuaga wasichana wa kuenda kuwatafutia kazi.
Mhm.
Nikaanzaga kuanza kazi ya maid. Nikaanza
Saa hiyo ulikuwa tu 18 peke yake. Mhm.
Haya, sasa nikaanza kufanya kazi ya maid hivyo. 2023 nilikuwa na 17. Sasa hiyo 2024 yenye nilianza kazi ya maid sasa.
Mhm. Mhm.
Naenda nakaa miezi 3 hivi, miezi 2 narudi ndio at least nione mama venye anaendelea. Sasa 2020
Kazi ulipata wapi?
kuna kazi yenye nilipata Eldoret, nikapata tena Nairobi mara mbili, lakini Nairobi Githurai 44 na kwenye kulikuwa kunaitwa Kibera, ni kama ni huko.
Mhm. Nairobi wapi? Mhm. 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 Mhm.
Sasa nikaanza kufanya huko kazi, nikafanya huko mpaka Gilgil pia nilikuwa kazi. Sasa nikapata ingine hapa hivi Naivasha, nikakaa wiki 2, nikaacha.
Mhm.
Juu mamangu alikuwa mgonjwa hapo hivyo, yenye yani hakuwa anaweza kuenda hospitali juu ya pesa.
Mhm.
Sasa nikaanza kuenda huko 2024 sasa mwezi wa 8 nikawa niko kazi ingine hapa hivi chini. Hapo inaitwa, nimesahau jina lakini tu ni Naivasha.
Kwa hivyo shida kubwa kwa hizi kazi zote unafanya ni ati lazima urudi nyumbani kuangalia mama. Mhm.
Juu mamangu amekuwa tu mgonjwa sana.
Hata ukienda mbali wapi inabidi ukaekae kidogo ukirudi nyumbani.
Inabidi juu hata nikienda nikae huko, yani na siwezi kaa kwa amani juu siwezi jua mama venye ako, anaenda hosi anaambiwa kuna anataka apigwe picha, anataka apimwe na hiyo bado ni pesa.
Mm.
Sasa inakuja tu mimi namtumia kapesa kadogo, anaenda nayo hospitali hivyo anapewa hiyo ya kupunguza uchungu, anakuja anakaa.
Mhm.
Sasa nikawa nimepata kazi hapa hivi chini, ilikuwa mwezi wa 7 2024. Huyo mtu akaniambia atakuwa anashughulikia mama kila kitu. Nikaenda nikafanya kazi kwake, alikuwa na watoto watatu.
Nikaenda nikaangalilia watoto na kazi ya nyumba, na bibi yake alikuwa anafanyanga kazi ya samaki ya kuzungusha zungusha samaki.
Mhm.
Sasa sikuwahi jua alikuwa anafanyanga kazi gani.
Huo bwana hukujua kazi yenye alikuwa anafanya.
Sikuwahi jua.
Mhm.
Akaniambia atasaidia mami, bora tu nikae kwake na nikae kwa amani, nisikuwe na hofu yoyote.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, na ukweli akakuja, juu hata nyumba tulikuwa tunadaiwa, si tulikuwa tunaishi nyumba ya 800. Tulikuwa tunadaiwa nyumba, mama ako hapa mgonjwa, mama huyo mtu akakuja akamchukua akampeleka hospitali. Mamangu akaenda ukweli akatibiwa akakuwa sawa. Na huyo mtu alikuwa anatushughulikia kila kitu, na pesa pia alikuwa ananipatiaga pesa zangu tu venye alikuwa ameniambia.
Mhm. Mhm. Alikuwa anakulipa how much?
Sasa 5,000.
Okay.
Sasa ikafikaga wakati huyu mtu saa ile bibi yake ametoka, mimi nikiwa na kaakaa hivi, tuseme nimetoka ama nimeenda kumopa hapo hivyo, anakuja ananiguza huku.
Haya, yeah.
Ikafikaga siku nikiwa napika kitchen, akakuja akanikiss hapa hivi.
Hapa kwa chick.
Hapa.
Mhm.
Sasa mimi juu nikawa nimeshtuka, nikatoka na nikakimbia nikaenda nikajifungia kwa bedroom yenye nilikuwa nalala.
Mhm.
Akaniambia sasa hiyo vitu yote alikuwa ananifanyianga saa ile bibi yake hayuko.
Na alikuwa anajua uko na miaka ngapi kweli?
Alikuwa anajua juu venye alikutana na mimi aliniulizaga mpaka akaniuliza kama niko na ID, mimi nikamwambia sina ID.
Mhm.
Sasa ikafikaka siku akatoka akajiendea, akarudi na juice. Akakuja akaniambia, Purity, nimekuletea kitu. Nikamwambia ni nini hiyo? Akaniambia nimekuletea juice. Nikamwambia umeniletea juice na ziko hapa hivi kwa fridge. Akaniambia mimi nimeona tu nikuletee juice ya nje.
Oh, ile nyumba ilikuwa nyumba iko poa, iko na kila kitu.
Alikuwa na kila kitu mpaka hadi alikuwa na gari yake.
Mhm.
Sasa akaniambia, nikamwambia unaniletea na ndio hizi majuisi ziko kwa fridge. Akaniambia nimeamua kukuletea ya nje.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Nikaenda nikaoga, nikawa nimemaliza kila kitu, sasa ndio nikae chini nikunywe juisi yangu polepole.
Mhm.
Sasa mi venye nilikunywa hivi nikaanza kusikia usingizi. Mi nikakunywa kidogo, nikastukia nimelala. Sasa sikujua kenye iliendelea hapo, juu mi baadaye nilistuka, mi venye nimeamka sina manguo na niko kwa kitanda yangu yenye nilikuwa.
Kitanda yenye unalalanga.
Kitanda yenye nalalanga. Sasa akawa amekuja.
Mhm.
Sasa ni kama hata tu alijua nimeshaamka. Akakuja akaniambia, "Hii surprise." Nikamwambia, mbona sina manguo? Akaniambia, unajua tu kenye imeendelea. Sasa kumbe sahii alikuwa ameshanibaka. Nikamuuliza mbona umenifanyia hivi? Akaniambia mimi nakuaga nimekupenda na wewe unakaanga mtu mzuri kuliko hadi bibi yangu.
Amekupenda na si angekwambia, lazima akubake.
Sasa mi hadi sijui juu alikuwa akiniambia maneno mimi namwambia nitakuja kuambia bibi yake siku moja, na bibi yake alikuwa mtu mwingine mkali hadi hatukuwa tunakaa chini na bibi yake juu alikuwa mkali sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mi nikaona nikakaa nikakaa
Atakwambia anakupenda
akiniambia na yaani hakuwa ananiambia
wakati alirudi after hiyo asubuhi alikwambia ati anakupenda kuliko bibi yake.
venye amesha venye sasa haikuwa asubuhi, ilikuwa saa 10 hivi. Sasa bibi yake alikuwa amerudi kwa kazi. Mi nikaamka saa 2, ilikuwa saa 2 usiku juu ile hiyo dawa yenye aliniwekea kwa hiyo juice ilikuwa
Oh, dawa alikuwekea kitu saa 10 mchana.
si alienda kazi akarudi mapema before bibi yake.
Mhm.
Akaniambia, hey Purity, nimekuletea juice. Sasa nikamwambia umeniletea juice na majuisi ziko kwa fridge. Akaniambia mi nimeamua kukuletea juice ya nje, hata usikie juice ya nje venye inakuwa, najua hujawahi kunywa.
Mhm.
Nikamwambia mi ni ukweli, mi sijawahi kunywa juu alikuwa ananijua. Sasa akaniambia, sasa si mimi nikakunywa hiyo juice na nikaamka baadaye nikapata ilikuwa saa 2. Nakumbuka ilikuwa saa 2 hivi juu imekuwa giza giza, watoto wake walikuwa wameshaenda kulala.
Mhm.
Nikaamuka nikajikuta sina manguo na niko kwa kitanda yangu. Nikamwambia kwani ni nini imeendelea? Akaniambia surprise. Nikamwambia mbona umenifanyia hivi?
Mhm.
Akaniambia unajua mimi venye nakuonaga mimi nakuwa nimekupenda hadi kuliko bibi yangu. Nikikuona tu hivi nakuona ni kama wewe ni bibi yangu.
Mhm.
So, na ile wakati alikuwa akiniguza hivi namwambia nitakuja kuambia bibi yako kila kitu unanifanyia, lakini kwa ifika nikaambia bibi yake juu hata sina time ya kukaa na bibi yake kumwambia hiyo maneno.
Mhm.
Nikakaa nikakaa, hiyo asubuhi ikafika. Sasa nikawa niko nashtuka juu huyu mtu hata sikuwahi tarajia kama anaweza nifanyia hivyo. Sasa nikawa niko na hofu niambie bibi yake.
Eh. Kulikuwanga na watoto?
Yes, alikuwa na watoto watatu.
Wakubwa.
Ah, mmoja alikuwa wa grade 2, wa kwanza alikuwa grade 4 na kuna kadogo alikuwa wa miezi 8.
Mhm. Okay.
Alikuwa wa miezi 8.
Mhm.
Sasa nikawa nimekaa hivi nashtuka, niambie bibi yake ama nisimwambie. Nikaanza kusikia nimechafuka, yani nasikia kutapika, kuna vitu yenye sitaki kufanya, kukula.
Ukiendelea tu na kazi.
Eh,
Na ngoja kabla ifike hapo. After hii siku na amerudi na akakwambia venye alikwambia, mlikuwa mnaishi aje sasa from there na yeye juu yeye ndo anakuja nyumbani mapema, bibi anakuja baadaye.
yeye alikuwa sometimes akifika anakuja anajiendea room yake, ama yani anafika tu
Mm. Tangu hiyo siku. Mm.
kutoka tu hiyo siku hivyo. Yani ashughuliki na mimi tena. Eti yenye alikuwa juu kitambo alikuwa anakujaga akipata niko kitchen anakuja anakaa hapo ananiangalia, tunapiga naye story hivyo.
Mhm. Mhm.
Saa ile niko na huko nje, saa ile niko bedroom huko hivi anakuja ananiita ananiambia kuja tu watch. Yani alikuwa anakaa mtu mzuri sana.
Mm.
Lakini kutoka hiyo siku angefika tu hivi anakuja ameenda kama ameoga, ananiambia tu Purity nipashie maji. Nampashia maji anaoga na anatoka anajiendea bedroom yake. Hivo yani hata hakuwa anakaa kaa.
Mhm.
Nikaanza kusikia kichefuchefu. Nikatokaga nikaita msichana mwingine kwa gate juu hakuwa ananikubali niende huko nje nje.
Mhm.
Nikaita msichana mwingine kwa gate, alikuwa mkubwa hivi. Nikamwambia enda uniletee hako kakitu ya kujipima, nani hata sijuagi jina.
Mhm.
Huyo msichana ukweli akaniendea, akaniletea. Nikauliza huyo msichana inafanyiwa nini sasa juu kuna mwenye sikumwambia ukweli, nikamwambia kuna mwenye anataka kujipima huku ndani na hajui na mimi pia sijui, akanielezea.
Mhm.
Mi nikaenda nikajipima, nikajipata niko na mimba.
Mhm. We?
Nikaenda nikamwambia, akaniambia mimi he, kwani umechanganyikiwa? Nikamwambia kenye ulinifanyiaga mimi sijawahi lala na mtu yeyote. Sasa hiyo ilikuwa siku yako ya kwanza na nikijipima hivi inaonyesha niko na mimba.
Mhm.
Akaniambia umechanganyikiwa. Wewe si wewe unatokaka unaendaenda? Nikamwambia mimi sijawahi enda mahali. Akaniambia nisikuone hapa kwangu tena, nitoke tu na ujiende. Nikataa sasa kuna siku yenye bibi yake alikuwa amekaa chini, nikataa kwenda kuambia bibi yake. Nikaona we haina haja. Mimi nikatoka tu
Ulikuwa unataka kwenda kumwambia venye mambo inaendelea.
ya venye mambo imeendelea.
Mm.
Bibi yake alikuwa ananiulizaga Purity, uko sawa? Namwambia mimi niko sawa. Juu nikiona nitaanza aje kumwambia na venye anakuwa mkali na anakuwa pia ameamini huyu mzee yake anakuwa ameniamini.
Mhm.
Nikasema haina haja. Nikaenda nikaambia mzee yake mimi nataka kuambia bibi yako kenye ulinifanyia.
Juu amekuambia ati atakunini, ati usijaribu kumwambia.
Eh, mm, aliniambia usijaribu, ukiweza jaribu kumwambia wewe. Akasema nikiweza ambia bibi yake ataambia bibi yake eti mimi huwa naleta wanaume kwa hiyo nyumba yake.
Mhm.
Nikasema sawa tu. Nikatoka nje nikaenda nikamwambia, naenda kuambia bibi yako kenye ulinifanyia.
Mhm.
Nikamwambia naenda kuambia mama Jaden kila kitu yenye umekuwa ukinifanyia. Sasa mimi venye tu nimemwambia hivyo, mimi kuingia kwa nyumba akakuja mbio. Akakuja akaingia kitchen na akaitoa maglasi zingine zinakuwaga zimepasuka pasuka. Akasema mama Jaden, bwana kazi yenye Purity anakuwaga anatufanyia kwa hii nyumba. Anavunjaga vunjaga huku vikombe na masahani, alafu kumbe anazificha huku. Nikamwambia mimi sijawahi fanya vitu kama hiyo, na hata ikipasuka mimi huwa naambia mama Jaden. Mama Jaden akaniambia kumbe wewe unaficha zingine Purity na zingine unanionyesha. Nikamwambia mimi sijawahi fanya kitu kama hiyo. Huyo mzee akamwambia huyu msichana namjua. Huyu msichana hata analetaga watu, yani nisipate time ya kuambia bibi yake kenye huwa ananifanyia.
Mm.
Akasema wewe Purity, chukua vitu zako na utoke uende. Bibi akaniambia kaa tu na usiwahi rudi. Huyo mzee akasema akae kwa nani? Ataniletea mimba hapa na akuja hata aseme mimi ndio na. Akasema huyu akikakaa hapa atakuja hata aniletee watu hapa, atuletee wanaume hapa na akuja aseme siku moja mimi ndio nambaka. Akasema toka.
Anasema tu kitu amefanya kumbe.
Anasema kitu, yani ndio nisipate time ya kuambia bibi yake.
Mhm.
Akasema Purity toka uende. Akaita huyo kijana yake akamwambia Jaden, enda uchukue kila kitu ya Purity yenye unajua ni yake na umwage na ulete hapa hivi uzimwage chini tuone kama kuna kitu yenye huwa anachukua yetu. Huyo kijana ukweli akaenda akazileta, nikawekewa kwa bag.
Mhm.
Mimi nikatoka nikajienda. Sasa nilikuwa nakutana naye kwa barabara hivyo. Nikaenda nyumbani. Mama akaniuliza, sasa mama alikuwa ameshapona ako tu sawa.
Mhm.
Mama akaniuliza mbona umerudi? Nikamwambia ah, Mimi nimeamua tu kuacha kazi, sikutaka kuambia mamangu kweli. Nikatoka nikaambia mimi nimeamua tu kuacha kazi, kuna mahali ya watu wanataka kuenda lakini watarudi. Mimi nikakaa sasa naanzaka kuenda kufua manguo. Hiyo kazi yangu tu yenye nilikuwa nafanya kitambo nilikuwa nimezoea. Naenda kufua manguo, naenda beach huko naokota okota machupa nakuja naziuza.
Mhm.
Hivyo. Sasa siku moja mama akaniuliza, mbona nakuona ni kama huyuko sawa? Nikamwambia mimi niko sawa.
Mhm.
Akaniambia kaa chini uniambie ukweli juu hata mimi nishaikuwa msichana na ninajua kenye inaendelea.
Mhm.
Venye nakuona hivi kuna kenye nashuku. Sasa mimi nikaamua kukaa chini na nikamwambia ukweli. Sasa mama naye akaniambia, "Hey, hivyo tu ndio huwa mnajiteteaga. Nyi wasichana hivyo ndio huwa mnajitetea. Si huyu wa jirani tena hivyo juzi ndiye amefanya na akajitetea tetea eti kuna mwenye alimshika."
Mhm.
Mama akaanza kunigombanisha, nikaenda nikaambia jirani. Jirani akakuja akamwambia, akamuelezea tu ukweli. Venye tu iliendelea, mimi nikaambia tu jirani hivyo hivyo, na jirani akakuja akaambia mama hivyo. Mama akasema ni sawa, nitamuelewa.
Mhm.
Mama akachukua vitu zake jioni na akatoka akajiendea, na hatukuwahi jua kwenye alienda.
Mama kaenda hivyo.
Mama akatoka akajiendea hivyo, yaani hata sikuwahi jua mahali alienda, akaniacha sasa mimi na brother yangu na sister yangu.
Mhm.
Tukakaa sasa, sister yangu akanisaidia juu sasa sister yangu amejua venye niko, tunasaidiana naye sasa, tunasaidiana naye. Jirani akaniuliza, kwani wewe hamna mtu mwingine mwenye anaweza kuja mkae naye? Nikamwambia mimi sijui mtu yeyote wa akina mama isipokuwa shosho yangu, mama ya mamangu, na najua kwenye yako.
Mhm.
Akaniambia nikiweza mleta mtakaa naye? Nikamwambia nitakaa naye vizuri. Akanipea fare, nikaenda nikachukua shosho yangu kwenye alikuwa, tukakuja tukakaa na shosho.
Mhm.
Sasa shosho yangu tunakaa na yeye, juu sasa pia shosho yangu hajiwezi juu kuna mguu anakuwa na mguu yenye inakuwa na shida na macho pia haonagi, macho moja inakuwa na shida pia.
Mhm.
Sasa mimi nikatoka nikawa naenda nafua hivyo, naenda nafua, naokota mikopo, naenda beach huko. Kuna beach, kuna wasichana wenye wanakupaka kwa nini kuombaomba vitu beach huko. Sasa nilikuwa na wajoin hao, naenda naomba omba pia.
Mhm.
Sasa na mimba yangu pia, watu wenye wako beach wazungu, hawa kutembeza tembeza wazungu hivyo.
Unaomba kina nani? Mhm. Mhm.
Sasa nikirudi jioni at least niko na kitu kidogo.
Mhm.
Tukawa nafanya hivyo, sistangu kazi yenye alikuwa anafanyanga huko chini, hiyo kazi ikawa imeisha.
Mhm.
Sasa naye akawa anafua hivyo hivyo. Ikafika sistangu naye akatokaga akajiendea. Sasa sikuwahi jua alitoka akaenda wapi, juu tulikaa kama venye nimekaa hivyo, ilikuwa nikiwa na mimba ya miezi 8 ndio nikasikia sistangu anakaa na huku juu.
Mhm. Mhm.
Hii Naivasha tu kwenye kunaitwa digital huko juu.
Mhm.
Ya, nikakaa hivyo. Sasa tuko mimi na shosho yangu na brother yangu kadogo.
Mhm.
Tunaenda naenda nafua hivyo. Ikafika siku yenye nimeanza sasa kuchoka, yenye hata hakuna kitu yenye nafanya. Nikatoka tu nikaenda polepole mpaka beach. Mama mwingine akanikuta huko kama nimelala kando ya barabara. Akasimamisha gari na akaniangalia, alipita hivi kwanza kama nimekaa chini, akarudi hivi kama nimelala.
Mhm.
Akakuja akaniambia, msichana, hebu amka. Aliniita mama, aliniambia mama, hebu amka. Nikaamka sasa nikakaa chini. Akaniambia shida ni gani, mbona unalala kando ya barabara na venye uko?
Mhm.
Nikamwambia ni venye nimechoka.
Mhm.
Akaniambia kwani unatoka wapi? Nikamwambia natoka Naivasha Karagita. Akaniambia umepitia mguu ama umekuja na nini? Nikamwambia nimekuja na mguu. Akaniuliza mko na nani? Nikamwambia niko tu peke yangu.
Mhm.
Akaniambia ulikuwa umekuja kufanya nini huku? Nikamwambia nilikuwa nimekuja kuokota machupa lakini sijaona, maybe wasichana wenye tunakuja nao wameshatangulia na wameenda. Akaniambia unaokota makopo ukiwa hivi? Nikamwambia juu sasa hii ndio kazi yangu yenye mimi huwa nafanyanga.
Mhm.
Akaniambia hebu panda kwa gari, nikapanda gari tukakuja naye mpaka nyumbani.
Na humjui?
Simujui.
Mhm.
Aliniambia tu wewe panda kwa gari twende unipeleke mpaka nyumbani. Sasa akaniuliza mama ako wapi? Nikamwambia mimi sijui kwenye ako. Akaniambia unakaa na nani? Nikamwambia nakaa na shosho yangu na brother yangu mdogo. Akaniambia na nani anawalisha? Nikamwambia ni mimi juu naenda saa zingine kufua naokota okota hivi, lakini saa hii mimi nikiwa nimechoka mimi hakuna kazi yenye nafanya juu hadi saa zingine tunalala njaa nyumbani. Akaniambia sawa twende mpaka nyumbani. Akafika akaacha gari yake nje ya gate na akaingia kwa nyumba. Na akakuja akasalimia shosho yangu, akaambia shosho yangu mimi nimekutana na huyu msichana Na sitaki tena afanye kazi akiwa hivi, sitaki tena atoke toke, nataka tu akaage kwa hii nyumba.
Mhm.
Sasa shosho yangu akamuuliza akae kwa hii nyumba sasa tukule nini? Na mimi hakuna, ningetaka kumsaidia lakini sina uwezo yeyote.
Mhm.
Ni akienda hivyo atarudi hata na kakitu kadogo na hiyo ndio tutakula. Huyo mama akamwambia mimi nataka nimsaidie asifanye tena kitu, akaage tu kwa hii nyumba.
Mhm.
Na ukweli huyo mama akawa anatusaidia, anatununulia nini shopping, anatufanyia fanyia tu shopping kidogo, anakuja anatuchukua, saa zingine anaenda kututembeza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikafikaka wakati yenye nimeanza kusikia uchungu ya kujifungua.
Mhm.
Nikaenda nikaomba simu kwa jirani, nikapigia huyo mama juu nilikuwa mpaka najua namba yake, alikuwa ameniachia namba yake na akaniambia mkiitisha kitu yoyote uniambie. Sasa nikamwambiaga, nilifichaga ilikuwa Wednesday.
Mhm.
Sikumwambiaga juu uchungu ilianza Wednesday, sikumwambia Thursday, sikumwambia Saturday, sikumwambia Sunday. Sasa ndio ikakuwa worse sasa yenye. Yaani shosho yangu pia alikuwa ananishikia shikia tu hivi tumbo hivyo. Ikafika siku nikaambia shosho yangu, wewe hapa hivi mimi siwezi. Shosho yangu mimi alikuwa ameniambia kenye kiko utajifungua kwa hii nyumba nitakusaidia tu. Juu shosho yangu pia alikuwa huko kwenye alikuwa ana yaani alikuwa mkunga.
Ala. Okay. Mhm.
Sasa akaniambia kenye kiko utajifungulia tu kwa hii nyumba na tuombe tu Mungu isikuweze.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia we, nikatoka nikaenda mpaka kwa jirani nikamwambia unisaidie na simu yako. Nikapigia huyo mama nikamwambia mi naumwa. Huyo mama naye nikaa tu alikuwa around around, akakuja mpaka nyumbani.
Mhm. Mhm.
Akanibeba tukaenda mpaka hospitali. Madaktari wakamwambia huyu msichana ni kujifungua anajifungua.
Mhm.
Na ukweli nilishukuru Mungu juu nilijifungua tu salama.
Ulijifungua tu normal vizuri.
Nilijifungua tu normal vizuri, nikajifungua kasichana.
Mhm.
Sasa tukakaa huko, nilikaa hiyo Sunday, Monday tukatoka tukakuja naye. Akawa ananishughulikia kila kitu, manguo za mtoto, kila kitu, yaani alikuwa tu mama mzuri.
Mhm.
Yenye hata nilikuwa nimefurahia sana. Ikafika venye nimefikia mwezi moja na nusu akawa amekuja. Akakuja akaniambia, Purity, nataka tuongee. Nikamwambia haina shida, wewe ongea tu.
Huyu mama sasa. Mhm.
Akaniambia nataka tuongee. Nikamwambia haina shida, wewe ongea tu. Juu sasa si nimemzoea tu, ni kama mamangu sasa.
Mhm.
Akaniambia nataka tuongee, kuna kitu kidogo tu nataka unifanyie. Nikamwambia haina shida, wewe ongea tu. Akaniambia siwezi ongea hapa, tuende nje. Tukaenda nje. Akaniambia nataka unisaidie kitu kimoja. Nikamwambia nini hiyo? Akaniambia nataka unipe huyu mtoto na nitakupea pesa yoyote yenye unataka.
Hey.
Kiasi fulani tu ya pesa nitakupatia. Nikamwambia nikupatie mtoto? Akaniambia haina, nitaenda kumlea tu vizuri, ndio hii mashida ikuondokee. Sasa hii uko sawa, sasa hii unaweza fanya kazi yote.
Mhm.
Nikamwambia, akaniambia unipatie tu huyu mtoto na utakuwa free. Nikamwambia we, he, hata niende niulizie shosho.
Mhm.
Shosho yangu nikataka kuulizia shosho, nikaenda hivi kufika kwa mlango akaniita. Akaniambia nitakupea pesa yoyote, ya nini umuulizie? Enda tu uchukue manguo zako, manguo za mtoto hiyo yenye nilimbuyia. Juu mimi sikuwa nimebuyia mtoto kitu yoyote. Enda uchukue manguo za mtoto yenye nimembuyia na unitolee tu mtoto na usimwambie tu kitu yoyote.
Mhm. Mhm.
Na mimi nikakuja nikaingia kwa nyumba nikachukua manguo. Juu mimi niliona ukweli pesa iko kwa kibahasha.
Mhm.
Nikaingia kwa nyumba. Nikachukua manguo za mtoto nikapanga panga tu vizuri na nikaweka kwa bag. Shosho akaniuliza, kwani unataka tena kuenda kama mamako? Nikamwambia hapana, mimi sitaki kuenda mahali, ni mtoto ndio nataka kupeana.
Mhm.
Akaniambia upeane mtoto? Nikamwambia eh. Akaniambia unataka kupea nani mtoto, amfanyie nini?
Mhm.
Nikamwambia shosho, ndio hii mashida ituondokee, huyu mama anatupatia pesa.
Mhm.
Ndio hii mashida ituondokee, ni heri tu tupeane huyu mtoto na mashida itakuwa imetuondokea.
Mhm.
Shosho yangu akaniambia, unajua mtoto anaenda kufanyiwa nini kwanza? Akaita huyo mama. Akamwambia kumbe unaita mjukuu wangu, umemsaidia hivyo vyote, eti ndio siku moja ukuje umnyang'anye huyu mtoto.
Mhm.
Huyo mama akamwambia si kwa ubaya shosho, mimi huwa sina mtoto, sijawahi kuwa na mtoto. Mimi niko na miaka 49, yani 49 na sina mtoto, sina mtoto hata mmoja.
Mhm. Mhm.
Shosho yangu akamwambia sasa juu umeona sisi tunateseka ndio unataka kuchukulia huyu msichana mtoto, unajua mashida yenye amepitia mpaka akapata huyu mtoto. Huyo mama akamwambia ninajua kenye iliendelea mpaka saa hii ndio nataka kuwaondolea shida. Shosho yangu akamwambia hakuna mahali unachukua huyu mtoto. Shosho akaniambia unaona huyu mama watu labda hata wanaenda Kuchinja mtoto, kumtoa kafara hivyo hivyo, na unataka kupeana mtoto. Nikaambia ukweli huyo mama, acha tu mimi nikae na mtoto wangu, heri tu tukae na mashida tu yote, tulale njaa hivyo na nikae na mtoto wangu juu labda damu ya mtoto wangu itakuja kunifuata siku moja, siwezi jua unaenda kumfanyia nini.
Mhm. Mhm.
Huyo mama akaniambia, Purity, unaweza nigeuka? Nikamwambia si kwa ubaya, lakini mtoto siwezi kupatia unless uniambie nitoke hapa niende nikufanyie kazi yoyote, bora si ya kukupatia mtoto.
Mhm. Hata angekupatia kazi, angekuwa mtu mzuri, angekupatia kazi hata kwake, ukaange na huo mtoto huko, awachukue nyinyi wote wawili, maana pia mahali ulikuwa unakaa na shida na shosho.
Sasa
Mhm.
hakutaka kujua hiyo, akasema basi kama umeamua kuninyima mtoto unipatie hizo manguo zote nilikubuyia.
Ah.
Nikamwambia manguo za mtoto unataka kuninyang'anya? Akaniambia manguo ni pesa nilitoa na hospitali ni mimi nililipa.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, haina shida. Nikampatia tu manguo zake zote tu vizuri, nilimkunjia kunjia tu vizuri. Manguo yenye ilibaki ni yenye zilikuwa chafu, juu alisema yeye hawezi beba manguo chafu unless aende azichome.
Mhm.
Shosho yangu akaniambia hizo manguo chafu uziweke tu hapo, usimpatie hiyo chafu.
Mhm.
Nikampatia manguo zake zote. Akaniambia Purity, ningekupatia pesa yote. Nikamwambia hapana, mimi sitaki juu mtoto.
Mhm.
Ingekuwa mimi ningekupatia, lakini shosho yangu ni mkubwa. Nikamwambia shosho yangu amepitia mingi na ameona mengi.
Mhm.
Mimi bado sijaona hata kuota sijafika.
Mhm.
Sasa heri tu siku moja tu utakuja unipate, nitakulipa, nitafanya kitu yote ile nikulipe pesa yako.
Mhm.
Akatoka akajiendea. Akakuja akaniambia utapitia shida na huyu mtoto wako. Akaanza kunitusi kabisa.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, haina shida, bora mi niko na Mungu wangu.
Mhm.
Akatoka akajiendea. Sasa mashida yangu pia ikaanza hapo hivyo. Sasa nikaenda nikaambia jirani. Jirani akaanza kuenda kuniombea manguo, akaanza kuninunulia manguo hivyo.
Mhm.
Mpaka sasa nikaanza kupata, mpaka nikapata manguo za mtoto. Na hiyo wakati nilikuwa nimeanza kujiweza kiasi. Yenye naenda napata hapo kwa kibarua nafua hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa nimekuwa tu hivyo na mashida nikikaa. Nililipiwa kwa nyumba na landlord wetu alikatuambia nitakaa nyumbani. Sasa venye huyo mama ameenda, huyo landlord akaniambia utakaa miezi, alisema miezi 3, miezi 4.
Mhm.
Utakaa miezi 4 bila kulipa nyumba, msishughulike na hiyo. Nikaambia sawa, haina shida, nikamshukuru kabisa. Kama shida tu imekuwa hivyo, naenda nafuata sasa ukiniona hivi kama jana hatujakula kitu na hadi saa hii asubuhi hatujakula kitu juu jana sikupata kazi yote.
Mhm. Na unanyonyesha Purity
Mi nanyonyesha, lakini sasa huyo mtoto mi nilimpeaga uji akiwa na miezi 3. Kuanzia akiwa na miezi 3 mi nilimpea uji.
ndio uweze kufanya kazi.
Juu saa zingine mimi sikuli. Sasa naeza naenda kuomba unga kidogo hivi kwa kisiagi, namkuja nachungia na nakapikia kauji.
Mm. Mhm.
Anakunywa juu mimi huwa sina maziwa. Juu saa zingine hata nakaa siku 2 bila kukula.
Mhm.
Shosho yangu naeza enda kumwambia, mimi mwenye nashughulika, brother yangu si mdogo sana, ni mkubwa. Sasa akitoka hapa hivi, anaenda anachukuliwa na mabeshte wanaenda wanakula huko. Shosho naenda kumwambia kwa jirani hivyo.
Mhm.
Mwenye tu ameguzwa na Mungu anatuletea chakula hivyo. Tumekuwa tu na maisha ngumu. Sasa mtoto wangu, lakini sasa mtoto wangu ako na miezi 6, ako afadhali.
Mhm.
Mimi nashukuru tu Mungu kwa mahali nimefika na mahali.
Woi Purity. Mi unajua nikisikia hizi vitu at only 19 umepitia through time ngumu, ni miaka kidogo, ni kama ka 1 year hivi 2 years, lakini imekuwa the toughest time of your life. Maana imagine ule mwanaume alikuwa na watoto, alikuwa tu na bibi, lakini anaona tu akuharibie maisha hivyo. Au ni msichana mdogo, alikuwa na mtoto msichana,
Alikuwa na kasichana wa miezi 8.
hata aibiki afikirie in future mtoto wake atafanyiwa nini. Lakini kwa yote vile nimekwambia, mtoto ni baraka. Unaona huyu mama alikuwa anataka pia kukutumia. Wacha nikwambie, shinda ni mbaya juu unapatanga tu ni kama ni mashetani wametumiwa kwa maisha yako ndo wakuje sasa kukujaribu. Maana sasa huyu mtu amekuja kukusaidia, kumbe ako na mawazo ingine. So ni nini unafikirianga maybe kufanya sasa juu najua kila mtu ako na ndoto za kimaisha. Ni nini unafikirianga maybe unaweza fanya ama unaona unaweza fanya vizuri?
Mi kenye naweza fanya sahii juu mi ningesema ni shule, lakini sahii siwezi enda tu shule juu darasa yenye ningekuwa sahii imeshapita. Sasa mi kazi yenye naweza fanya tu ni kazi yote tu.
Ama uende course basi kama darasa ni shida.
Hata course mi naweza taka pia.
Course kama gani?
Mi course yenye napendaga ni hairdressing.
Okay. We, pole mama. Nikisikia hivi nasikia nakumbuka tu vile, yani watoto vile unajua ulijipata kwa ile kazi ya nyumba, si ati ulipenda, lakini Mungu tu anajua the reasons ulipitia hiyo hali ngumu. Ni sawa venye imefanyika, si sawa, si sawa na ni sawa juu hatuwezi tupa mtoto na hatuwezi rudisha miaka nyuma ndio ukuwe hauna mtoto. Kwa hivyo sasa kwa yote ni kukubali. Uko na simu?
Niko nayo.
Okay. Sasa ningetaka useme namba yako ya simu in case kuna mtu anataka. Na acha niweke disclaimer hapa. Mtu yeyote anataka kupigia ngoja kwanza, sema namba yako ya simu mama.
0769 10 96 19.
Sema tena.
0769 10 96 19.
Okay. Kwa mtu yeyote anataka kupiga hiyo namba, tafadhali. Hiyo namba hatujakupea ndio utafute bibi. Sawa, kutafuta bibi unaweza tafuta, lakini ukuwe na nia mzuri. This girl has been through too much na she's not ready kupitia another challenges with a man. Saa hii kitu tunaangalia ni venye huyu mtoto atagrow, venye huyu msichana atarudi shule, she's only 19. So kama nia yako ni ndoa ama kuharibia huyu msichana maisha, just keep off that number. Let's support her in whichever way we can. Purity, nikikuangalia hivi naona tu mtoto wangu because you are like my daughter, but kwa yote tunashukuru Mungu na nasikia uchungu sana as a mom because mtu anafanyia tu mtoto wa mwenyewe hivyo. But acha nikwambie, Mungu huwa analipisha, hatujui analipisha lini, lakini atalipishia. Maana ile si kitu mzuri ulifanyiwa. Thank you so much kwa kufika hapa. Mimi na hope tu God atakufungulia milango na naomba na after hapa unisaidie pia kuomba, maana kwa inji kuongea pia mtu huwa anasaidika kwa njia yoyote ile. So ubarikiwe sana. Uko na kitu ingine ya kusema? Okay. Na usiboeke sana, hata kama maisha imekupiga mama, itakuwa sawa. Mi mwenyewe ningetamani tu niende na wewe, lakini sijafika hapo, lakini Mungu najua Mungu atafungua njia. Shukran sana.
Asante.
Haya.